Kwa majina ninaitwa Mwinjilisti Godfrey Juma. Ni mtumishi wa Mungu, ninatokea Dar es Salaam, ndipo ninapomtumikia Bwana. Siku ya leo ambapo ni tarehe 25 ya mwezi wa 12, ambapo Wakristo wote duniani tunasherehekea sikukuu ya Christmas, kwa maana ya kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo duniani. Kimsingi Christmas watu inabidi wapate kuielewa maana halisi ya Christmas ni nini. Maana ziko maana nyingi ambazo watu wanazichukua, lakini ule uhalisia wake wanaupotosha. Wanaupotosha kinyume na vile ambavyo ilitakiwa kuwa. Kuna wengine wanaichukulia Christmas kama namna ya kusherehekea tu, kwenda kufanya matendo mabaya, wanaenda huko vilabu vya pombe, wanaenda baa, wanaenda kufanya anasa, wanaona kusherehekea huko kwamba ndio maana ya Christmas, kitu ambacho ni kinyume na utaratibu wenyewe ambao ulikusudiwa wa Christmas. Kwa hiyo Christmas wala si kula, mtu kuandaa msosi mzuri au mtu kununua na kuandaa mavazi mazuri kwamba hapo sasa ndio mtu ameisherehekea au ameitimiza Christmas vizuri. Hapana, hiyo sio Christmas, hiyo tu ni nyongeza tu ambayo watu wameamua tu kujiongeza. Lakini maana halisi ya Christmas, tunaposema Christmas, kwanza ni kusherehekea au kutukuza tendo lile ambalo Mungu alimtoa mwanae wa pekee Yesu. Anazungumza kwenye ile Yohana, Injili ya Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 17 na 18. Anasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo unaona, tunaposherehekea Christmas manake tunaazimisha tendo la Mungu kumleta mwanae hapa duniani Yesu Kristo ili afe kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu ambaye alikuwa ametengwa mbali na Mungu kwa miaka mingi. Kwa hiyo ni swala zima tu la kukumbuka vile ambavyo Mungu alifanya mpango wa kuja kutukomboa sisi wanadamu. Kwa hiyo lile tendo, kwa sababu ni tendo kubwa la wokovu, kwa hiyo tunafanya kama sehemu sasa ya kuazimisha na kumshukuru Mungu. Lakini haina maana tarehe hii ya leo kama ya leo ya tarehe 25 kwamba ndipo ambapo Yesu alizaliwa. Hapana, hapana, Yesu hakuzaliwa tarehe 25 kama wengi wanavyodhania kwamba ndio birthday ya Yesu. Nimekuwa nikisema mara kadhaa katika mafundisho yangu ya Christmas ya kwamba tarehe 25 sio tarehe rasmi. Kwanza hata kwenye Biblia haipo, haijaandikwa kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25, isipokuwa iliwapendeza watumishi wa Mungu kwa miaka ya nyuma iliyopita kwamba waone hii tarehe kama ya leo waweze kuifanya kuwa ndio siku ambayo sasa dunia kwa mwaka mzima kusherehekea. Japo Yesu anazaliwa ndani yetu kila siku, leo anazaliwa ndani yangu, kesho pia anazaliwa ndani yangu. Na hii tarehe ya leo ilitokana na historia moja. Tarehe 25 kwa miaka ya nyuma katika mji fulani ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa inasherehekewa na ilikuwa ni sikukuu ambayo ilikuwa inasherehekewa ya kipagani. Siku hii kama ya leo ilikuwa ni sikukuu ya kipagani, ilikuwa inafanyika shughuli kama hizo. Lakini yule mtumishi wa Mungu Constantine ambaye ndio mwanzilishi wa masuala haya ya Krismasi, mtumishi wa Mungu Constantine alipokuwa ameokoka, alikuwa ni mfalme, alipookoka sasa na kupata wokovu, akaona ni vyema kwa namna kutaka kuua ule upagani uliokuwepo kwa miaka ile. Sasa ili aweze kuua ile tarehe ambayo upagani ulikuwa ukisherehekea upagani wao, yeye akaamua kuigeuza na kuwekea kumsherehekea Kristo. Kwa hiyo yani ni sawasawa na kwamba eneo ambapo walikuwa Wakifanya labda tuseme wakifanya tuseme baa, sehemu ambapo ilikuwa ni baa, halafu mtu wa Mungu akaja kubadilisha lile eneo kuliko kuendelea kufanyika shughuli za baa, aweke kanisa ili mahali pale paendelee kumtukuza Mungu. Kwa hiyo tarehe kama ya leo ya 25 kimsingi ilikuwa ni tarehe ambapo yalikuwa yanafanyika shughuli mbalimbali za kipagani. Kwa hiyo wakaona ili kuzizima zile shughuli zisiendelee, tuweke sasa badala ya kusherehekea shetani tumsherehekee Kristo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tarehe 25 ni siku maalum ambayo tunakumbuka ujio wa Yesu Kristo hapa duniani kuja kutukomboa sisi. Na kweli imekuwa ni siku ya baraka, wengi wamekuwa wakifurahia, na tunaendelea kumuona Mungu anaendelea kuisha maisha ya watu wengi wakiendelea kuokoka, na tunamuona Mungu anaendelea kuinua vipawa mbalimbali. Kwa hiyo maana halisi ya Christmas kwako mtazamaji unayenisikiliza muda huu, itoshe kusema ya kwamba ni mpango maalum wa mwanadamu kuendelea kusherehekea na kukumbuka vile ambavyo Mungu aliuleta wokovu katika maisha yetu. Mungu wa mbinguni akubariki kwa maelezo hayo machache. Ninaamini utakuwa umebarikiwa na kuna kitu utakuwa umekipata. Shalom, shalom. Amen.